Zagazaga anatembea na Salama.
Kama kweli ulimtoa kwamba anisaidie, kwa nini anavuka mipaka? Kwa nini asifanye kile ulichomwambia kuja kufanya?
Chukua mikataba yako, chukua na pesa zako, nenda katafute mwanaume mwingine huko nje, mlipe hela, msainishe mkataba akusaidie. Achana na Moses. Moses hii issue asifanye tena.
Nikamkuta Salama na Zagazaga karibu na guest.
Sasa hapa nitamwambia nini mzee Makoti mpaka anielewe? Na kanipa wiki hii moja niwe nishamlipa pesa zake.
Hilo tatizo dogo sana mwanangu.
Wameiba simu yangu,
Tulia basi, tuliza Monka, tuliza Monka. Wamekuibia nini na nini?
Wameiba simu, kuna wajabla, kuna lipustiki jamani wewe.
Lakini unajua ni nani aliyenifanya mimi niishi katika maisha yao ya kitajiri? Nguvu zote hizo nilizipokea kutoka kwa Naima. Tafadhali mwambie Clara, mimi tena sitaki kurudi jela. Bwana Moses Patrick, nimefurahi sana kusikia kwamba wewe ndio mpenzi wa Clara.
Yeah, sure.
Na nadhani fika unamjua Neymar Mwarabu. Yule mimi ni mpenzi wangu. Ukilinganisha na siku na maisha tulioishi mimi na Naima, mimi namuita mke wangu hata kama hatujafunga ndoa. Lakini ninachosikitika na kilichonileta hapa ni kwa sababu ya Clara. Sitaki afuatilie maisha yangu. Clara ndiye rafiki mkubwa wa Naima. Nimekutana na Clara akiwa na Naima toka mimi sijapata hata matatizo ya kwenda gerezani. Umeelewa ndugu yangu? Lakini sasa hivi naona kabisa Clara anataka kunihujumu. Clara kamtorosha mke wangu, kamleta hapa. Naima kafunga milango kule nyumbani, hayupo na sijui alipo. Zaidi na mimi ya kuambiwa kwamba anaishi hapa kwako. Kiukweli nimekasirika sana. Na labda nikwambie kifupi tu. Umeniona hapa nilipo kaka. Huu sio mwili. Mimi nilikuwa na pesa nyingi. Niliishi maisha mazuri kwa level yangu mimi. Lakini unajua ni nani aliyenifanya mimi niishi katika maisha yao ya kitajiri? Nguvu zote hizo nilizipokea kutoka kwa Naima. Tafadhali mwambie Clara, mimi tena sitaki kurudi jela. Tafadhali. Na ukitaka kujua mimi kweli ni tizo au matatizo, ni pale mtu anapotaka sasa kuingilia mahusiano ya mimi na Naima, kutaka kuvunja mapenzi yangu ya mimi na Naima, kwa sababu mimi nimetoka mbali na yule.
Ni kweli mimi Neema namfahamu. Namfahamu kama rafiki wa mke wangu ambaye ni Clara. Lakini sasa siwezi kusema moja kwa moja kwamba yeye anakaa hapa. Kama unavyojua mimi na shughuli zangu za kibiashara nyingi, na shughuli za kiofisi nyingi, narudi home late kwa sielewi situation ambayo iko nyumbani hapa. Lakini kama wanaume najua kabisa kwamba unaumia. Nipe muda, mimi nitamuuliza mke wangu. Kama ni kweli mke wako yuko hapa, mimi nitakupa jibu ambalo linaeleweka.
Nini sasa cheza? Ngapi kanywa? Hapa nimemaliza. Mimi nimemaliza.
Umemaliza nini? Mbwa wewe. Hivi wewe wizi wako hadi kwenye karate? Madebe umeibiwa.
Alafu hii si unaona kabisa hii mavi iko. Sasa unamalizaje?
Sasa mimi nilidhani hapa nyekundu na hii nyekundu nimemaliza, lakini mavi sijatoa mimi.
Hivi Madebe, hujui ukasi, hujui kugombana? Yaani ningekuwa mimi hapa ningeshamtimua. Yaani kama sio kumtimua basi nishasusa mwenyewe nimeondoka.
Sasa wewe unakuwa sio jirani mwema.
Kwambie kitu Subira, ujanja ukizidi sana ndio ujinga wenyewe. Na jirani mwema ni yule anayeishi na wenzie kwa wema, kwa sababu ujirani ni mkusanyiko wa wema. Ndio maana unaona yale yale magari ambayo yanayojazana kipindi mtu anaolewa, ndio magari hayo hayo yanajazana kipindi mtu akifa. Ile yote inatokana na mtu ameishi vipi na majirani zake. Unajua duniani hapa hamna mtu mzuri zaidi ya pepo, na wala hakuna mtu muhimu zaidi ya moto, kwa sababu umuhimu wa pepo ni kwamba unawaingiza wale watu waliodharau moto, na uzuri wa moto unawaingiza wale watu walioidharau pepo.
Ndugu, usiseme kwamba utaongea naye kwa maana ya kwamba hujui kama yupo humu ndani. Mimi naamini Naima yupo humu, kwa sababu Clara ndiye aliyemtorosha. Clara yeye ndo anajua, kwa sababu wale ni marafiki toka zamani. Nilichofurahi ni kukukuta wewe, na ninaongea na wewe kama mwanaume mwenzangu, na ninaomba unielewe kama mwanaume mwenzako. Tafadhali sana mwambie Clara achane na mke wangu, achane na maisha yangu kwanza kwa sasa hivi. Yaani kwa sasa hivi niko kwenye mudi mbaya, kwa sababu sio maisha nayoishi. Na sasa hivi Naima kafunga mlango, kaondoka, sijui alipo, kisa maisha yangu kwenda vibaya. Na Clara ni shahidi wa mimi wa vitu vyote nilivyomfanyia Naima, na yeye ni mmoja kati ya watu wamekula matunda ya kile nilichomfanyia Naima. Leo yeye ndo mstari wa mbele. Nafika pale naambiwa kwamba mke wako anaishi humu. Unajua, kwa haraka haraka, kwa imani yangu ya zamani, ni kweli nilikuwa naingia hapa kwako katika hali mbaya ambayo naamini kwamba kivyo vyote ingenirudisha. Yaani nilikuwa nimepanga nikifika hapa nikutumbua. Umeelewa?
Asa Madebe, hivi kama ndo una jirani yako afu jirani yako ni mkorofi mkorofi mkorofi, unaishi naye vipi?
Inategemea ukorofi wa mtu unatokana na nini, kwa sababu kuna mwingine anakuwa mkorofi kwa sababu ya kipato, kuna mwingine anakuwa mkorofi kwa sababu ndiyo huruka yake, na mtu mwingine anaishi katika kasumba, na siku zote kasumba haitibiki.
Sasa kama kwa hao majirani ambao wanawachukia majirani zao, hivi hata hao watu pia unatakiwa kuishi nao vipi? Maana mtu anamchukia jirani yake bila sababu hata ya msingi.
Sasa hapa kuna kitu kimoja. Unajua kuna majirani wengine wapo kama majirani vivuli. Jirani ni zaidi ya ndugu. Tatizo mtu likimkuta wa kwanza kustuka anatakiwa awe jirani. Ndio maana inafika hatua mtu mwenye upendo anaamua kupangisha vyumba vyake. Sio kwamba labda akae mwezi mzima asubiri shilingi 20,000. Pale anawaruhusu waingie majirani wema. Sasa kama utamuona jirani anaongea ongea ovyo, anapenda kukosana na wenzie, basi ujue kwamba mtu tabia habadilishwi, isipokuwa anaongezwa tabia nyingine.
Aha. Basi nimegundua kitu. Yaani leo nimegundua ni kwa nini hupendi kugombana na babangu, ila tu unapenda kumrekebisha.
Kweli kabisa.
Haya, changa kata kwanza.
Basi leta ni change
Ila mimi kuanzia leo nitakuwa jirani mwema kwako.
na uache kuiba karata.
Lakini kwa sababu nimekukuta wewe unaonekana kijana ambaye ni mstaarabu na ambaye tunaweza tukaongea hili na tukaelewana, tafadhali tafadhali sana na kuomba uongee na.
Mimi najua unavyoumia kama mwanaume mwenzangu, nafahamu. Na kupromise kwamba nitakusaidia kwa namna yoyote ile umrudishe mke wako.
Baba, si unajua sasa hivi imetangazwa kuhusu kulipia majengo?
Najua.
Ndio nilikuwa natafuta zile documents za TRA niende nikalipia at least tusisumbuliwe tena, ila sizioni.
Zile document nimempa Moses.
Dad, you're not serious. Umempa nani?
Nimekwambia nimempa Moses. Kwani kuna tatizo gani wewe na Moses?
Hivi baba, unachukuaje jukumu kubwa namna hiyo kufanya peke yako wewe na Moses kati peke yenu bila kunishirikisha mimi? Kwa nini?
Kwani kuna tatizo gani? Moses na wewe si ni kitu kimoja mwanangu.
Baba, hata kama, lakini vitu kama hivyo ni mambo makubwa kama hayo, ulitakiwa unishirikishe, uniambie at least kinachoendelea ni nini. Kwa hiyo mnanitenga kwenye swala zima hayo and all that, kwa hiyo mnanitenga, si ndio? Yaani documents za kila kitu, yani majengo yote umezichukua umemkabidhi Moses kweli? Kwa mimi bila kutafuta kuzikosa nikaja kukuuliza nisingejua.
Beatrice, Moses ni mchumba wako.
Baba, hata kama, kwa nini unachukua documents zote za majengo yote unamkabidhi Moses kwa sababu ni mchumba wangu? Kuna vitu vingine muhimu na mimi natakiwa niwepo. Kumbuka wewe unaumwa.
Kwa nini unakuja juu namna hiyo? Moses wewe humwamini?
Wewe msanii gani unampenda?
Inategemea sana msanii yupi unamwongelea.
Mimi nampenda Aslay.
Yeye anajua kuimba Aslay.
Wewe anaimba.
Yupo vizuri.
Arsenal.
Maskini. Sasa hapo walikuwa wamemfanyia surprise.
Walifanya surprise.
Oh.
Anangele.
Rita,
Be.
naomba tupishe kidogo, tuna maongezi.
Vipi? Mbona umekuja hivyo?
Tizo amekuja nyumbani.
Tizo? Kaja lini?
Sijui. Lakini ameonana na Moses na amemwambia kila kitu kuhusu wewe. Kila kitu, yani hajamficha kitu hata kimoja.
Hivyo Tizo anatafutia nini mimi?
Na mbaya zaidi, mimi Moses nilimdanganya. Sikumwambia kwamba wewe umekuja hapa kwamba una matatizo na bwana wako. Mimi nilimwambia umekuja una matatizo, unataka kuhama unapokaa. Kwa hiyo katika harakati za kusubiri nyumba ndio umekuja kukaa hapa. Lakini kaja huyo Tizo, kaharibu kila kitu. Yaani ameongea kila kitu. Moses ni amekasirika, hanielewi, hanisikilizi, na hapa tumetoka kugombana huko juu.
Kwa hiyo Shem kasemaje?
Atasema nini? Ananifokea tu. Kwa nini nilimdanganya? Bora hata ningemwambia ukweli.
Moses nimemtuma kazi zangu chungu mzima anazifanya kwa wakati. Lakini wewe mwanangu unakumbuka mwanangu, unakumbuka kipindi kile mimi kabla sijaumwa, wewe ndio ulikuwa unanifanyia kazi zangu. Lakini mara ngapi hapo umezembea mpaka nimelipa fine? Umesahau nilipishwa fine milioni 15, umesahau?
Baba, mimi sikatai, lakini kwa nini mimi unanitenga? Kwa nini? Yaani kwa hiyo Moses sasa hivi ndiye anachukua kila kitu, yani ndio unamshirikisha kwenye kila kitu.
Hivi mimi nataka nikuulize. Kwa nini mpaka sasa hivi hamjafunga ndoa? Kuna tatizo kati yako na Moses? Nasubiri nini? Moses umemleta mwenyewe hapa kwangu. Ha? Alafu wewe unaanza kuniuliza maswali kama vile haumwamini. Wewe humwamini Moses? Humwamini Moses na kuuliza? Sasa maswali yote yanakuja kwa sababu gani? Mbona unataka kunichanganya mwanangu? Mbona unataka kuniumiza mwanangu? Mimi baba yako naumwa, alafu unaweza kukuletea maneno kama hayo. Ha?
Mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu sana. Na ukiacha urafiki sasa hivi tunaenda kuwa kama ndugu. Bora ningekuwa na mahali pa kukuweka nikakwambia Naima kaa hapa. Lakini mimi mwenyewe nimewekwa ndugu yangu. Na kama unavyoona mdogo wangu naye amekuja, yuko likizo. Kula, kulala, kila kitu tunamtegemea Moses. Aya, leo hii ninamkorofisha, nitaishije mimi? Mimi naomba nikushauri kitu. Kwa nini usiende ukawaombe radhi wazazi?
Naongelea kuhusu nyumbani. Nyumbani huko unajua nilivyokiharibu. Unadhani watanielewa mimi?
Wewe unamjua yule mzee? Unamjua yule mama? Afadhali hata huyo mama atanielewa. Yule baba.
Naima, haijalishi ulifanya nini, wale ni wazazi tu. Wakishakuona mtoto wao umerudi, umejua kwamba umekosea wapi, umewapigia magoti, umewaomba msamaha, mimi nina uhakika watakusamehe tu. Urudi nyumbani Naima, uanze na upya. Mimi nipo tayari tutoke hapa, mguu wangu mguu wako, mpaka nyumbani kwa mama, tukampigie magoti, tumuombe radhi, ili wewe ukae pale. Naima, utahangaika mpaka lini?
Tunaenda tunaangalia sehemu yenye usalama.
Sasa wenye usalama kwani unaogopa nini?
Basi mimi naona kama hapa kuna kivuli, naweza pakatufaa. Tuongee tu hata hapa.
Sawa. Sasa mbona umegeukia huko?
Unajua bwana, mama alikuwa anapendaga ile nyimbo nasubiri ageuke. Sasa na mimi nikikuona yeye nasubiri nigeuke tu.
Ndio una vituko wewe. Sasa mimi nilikuwa na matatizo.
Wewe huyo.
Nikaona bora nikutafute labda unaweza ukanishauri chochote.
Wewe ni mtu wangu mimi wa karibu sana. Umeshaona eh? Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi. Umeshanielewa eh? Kwa hiyo kama una tatizo lolote unatakiwa uniambie. Kwa sababu hata mzungu mwenyewe aliona majani ya maboga ndo akagundua anaweza akatengeneza msasa wa kusugulia gari.
Sasa
Ndiyo.
shida yangu kwamba mwenye nyumba yangu ananidai kodi na mzee Makoti kama unavyomjua, yaani muda wowote saa yote anaweza kanitolea vyombo nje, yaani hatanizalilisha yule mzee, yaani mpaka sielewi,
Anakudai kodi? Mama.
yaani sijui nifanyeje, yani nimechanganyikiwa.
Da. Umesikia? Wala wewe usijali. Kwani hiyo kodi ni shilingi ngapi kwanza?
Pale tunalipa miezi mitatu kwa 60,000 na miezi 6 120,000.
Mama yangu.
Nimekushtua sana.
Sina maana hiyo kama nimekushtua, hapana. Unajua nilivyosema mama yangu na ulivyosema swala la kodi. Unajua mama yangu wakati ameachwa na baba yangu, unajua lilimkuta swala kama hili la kodi. Kwa hiyo ulivyosema hivyo nimemkumbuka mama yangu. Kwa hiyo mimi wanawake wote nitawasaidia wakiwa na mashida kama haya ya kodi, kwa sababu mama yangu lilimkuta hilo.
Umenipa moyo wa huruma.
Sana.
Yeah.
Kwa hiyo hilo usijali. Ushaelewa bwana eh? Kwa mtu yote mkamilifu, kwa sababu huwezi ukaingia disco ukawa na kiwalaza kichwani ukawa unatingisha rasta unacheza lege. Kila mtu atakuona mtu wa ajabu sana.
Wewe umeanza bwana.
We ni zoee tu.
Basi ndio hivyo nimevurugwa hapa. Sasa sijui nifanyeje.
Wewe kuhusu swala hilo usiwe na wasiwasi. Kwa kweli mimi nitajitahidi kukusaidia. Wala usijali kabisa.
Kweli?
Haki ya Mungu nakuapia.
Yaani sina hata cha kusema yani. Yaani asante, nashukuru.
Sasa sijui nikukumbatie yani mimi napata
Vyovyote.
Sawa. Tausi bwana. Kukumbatiaga nasikia raha kana angalia kingamuzi.
Ah, sister.
Eh.
Habari.
Nzuri.
Kwema.
Kwema.
Za hapa.
Shwari.
Sister, kaa kwanza tuongee kwanza.
Ah, tuongee nini bwana? Ah, unanichelewesha mimi nimetoka kutoa kitu jikoni.
Kwanza shika hii nyama hii, itakusaidia kwanza usiku.
Kaka bwana.
Umeona eh? Alafu kuna jambo moja nataka nikwambie.
Eh.
Nimechukua kodi.
Kodi.
Lakini kwenye vyumba vya upande wa matatizo kule.
Matatizo je? Alafu
Ana tabu, nishaongea naye tumemalizana. Sasa itakusaidia kwenye mambo ya saluni, mambo yako wenyewe, ili upendeze. Hiyo 100,000 hiyo itakusaidia hiyo.
Ya kwangu.
Ehe.
Mimi ndo nitumie. Hii! Mama mama mama. Hii! Jamani, nyekundu 10.
Umeona
Hii! Sasa wewe ndo ndugu yangu. Yaani hapa saluni naenda kuweka ile sijui visible sijui nini ile imetoka sasa hivi vingi mpya.
eh?
Naenda kununua ile sare sijui ya kijola kule. Sare ya harusi. Hey, yaani nakwambia watanikoma. Yaani nikifika shughulini peke yangu ninameta.
Ehe.
Sasa kakangu umenifurahisha sana. Mimi nahisi mimi wewe naye ndo ndugu sana sana.
Umeona eh?
Kwanza baba ilikuwaje akampata mtoto mrefu kama yule?
Labda akakosea tu.
Twende sasa. Twende ukapate kitu maana nimepika pilau hapa.
Sasa Ndio mimi nakubaliki sister.
twende.
Sema ukipataga hela na wewe.
Mchelewa.
Uko wapi?
Shoga yangu acha tu.
Na wewe? Of course Serengeti is the best. Ni kweli kwa sababu the last time tuliowapeleka wali appreciate kweli kweli. Yeah. Yeah, kwa sababu wageni tuliowapokea walikuwa wanatokea Canada, wengine walikuja walitoka nini France.
Hello, habari?
Salama, karibu.
Asante. Hey.
Mozi. Mambo?
Salama, mambo vipi?
Safi, naona kwa mara ya kwanza leo ofisini kwetu.
Yeah, of course.
Karibu sana.
Nashukuru. Vipi? British yupo?
Yeah, yupo. Ngoja nimcheki kwanza.
Excuse me.
Hello? Boss, kuna mgeni.
Hello? As I was saying,
Moze, karibu.
Okay.
Chumba cha tatu mkono wa kulia.
All right, thank you.
Okay.
Umeingia huko ndani?
Yeah, so handsome boy.
Travel and partner. Okay then, no. Okay. Umefuata nini hapa?
Unajua ni muda gani ambao nimepoteza kwenye biashara?
Mimi sihitaji kufanya biashara na wewe. It's over, we are done.
It's not over, babe. Just a beginning.
Onyo, the next time I see this kind of person in my office, tusionane wabaya.
Na mimi nimeshakusanya zile hela na nimempatia kaka yako. Huyu nani anaitwa huyu? Kazi sijui kazi.
Umempa kazi hela?
Nimekuletea chakula. Muda si mrefu atakuja kipanga kula.
Hivi babako unamjua? Leo hii mimi nichukue chakula nikipeleke ndani kwangu kipanga aje kula kwangu mimi. Hivi akimkuta babako?
Nani amemruhusu kazi kukusanya kodi ya hii nyumba?
Jamani, si kakako wewe.
Kuanzia leo sitaki kumuona kazi humu ndani.
Lakini unajua mimi kazi yangu.
Yaani hata sijui unafanya kazi gani mzee. Unaona udaku udaku tu umekujaa.